We break, make it seem like we feel the same. We love what we hate. We lie, but we know we can't.
Na ujumbe wa kukutia moyo leo, wewe ambaye unakata tamaa kwa sababu ya wanadamu au kwa sababu ya vita unavyokutana navyo vya kimaisha, vita kazini, vita vya kiafya, vita kwenye familia, vita vya kwenye eneo lolote la maisha yako. Napenda ujue mambo yafuatayo. Kwanza tusome neno la Mungu. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 18. Maandiko yanasema, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Unapaswa kujua ya kwamba nafasi ulionayo katika maisha, ajira ulionayo, viwango vyako vya maisha, pengine biashara, kitu chochote ulichonacho kama baraka, ya kwamba wako watu ambao wanafanya bidii katika kazi na katika kumwomba Mungu ili waweze kuwa kama wewe, ili waweze kufika hatua uliofikia. Kuna watu wanakutamani, wakikuangalia wanatamani kuwa kama wewe. Wengine wanatamani hata kujiconnect na wewe, kuwa kama marafiki zako, ili waweze kupata hicho ulicho nacho. Hawajabahatika. Ila kwangu naamini watu wa aina hiyo iko siku moja watafanikiwa. Asa, kwa nini wewe ujichukie, ukate tamaa? Unachukia ajira ulioajiriwa, unachukia biashara unayofanya, unaona kama una bahati mbaya, unawaza hata kufa kwa sababu ya maisha ambayo wako wanaolala usiku na mchana wakiyatafuta hawayapati. Mbele za Mungu hiyo ni kufuru. Mbele za Mungu hiyo ni dhambi. Mbele za Mungu hiyo ni kukosa heshima, ni kukosa shukrani. Moyo wa Mungu unachukizwa sana kwa kutokuridhika kwako, kwa kutokutosheka kwako, kwa kutokuthamini kidogo ambacho kwako wewe ni kidogo, lakini kwa wengine ni kikubwa. Kwa kutokukithamini, Mungu anafadhaishwa. Napenda neno langu hili la kukutia moyo. Ni nini cha kufanya kukabiliana na hali hiyo inayokukabili ya kukata tamaa? Ila kubwa, kwanza jitambue nani. Tambua thamani ulichobeba. Tambua uzuri wa kitu ulichonacho ambacho wengine hawana. Alafu mshukuru Mungu. Mwambie Mungu asante. Sijapata kile lakini nina hichi. Sijafika pale lakini niko hapa. Sijapewa unene lakini mimi ni mrefu. Sijapewa urefu lakini mimi labda ni kuna vitu vidogo vidogo vione, vithamini. Mungu akubariki. Utambue thamani yako, uweze kuyapuuza madhaifu yako.
We touch, we break, make it seem like we feel the same. We love what we